Karibuni mtazamaji mpenzi wa AC Company, sehemu popote unaendelea kutufata. Ni muda mzuri wa kujia na tukio iliyotokea sehemu ya hapo tarafani Fizi. Iliyonyesha tarafani Fizi yasababisha maafa. Baadhi ya mvua kali ya majiwe iliyonyesha tarafani Fizi Pakakone mnamo sekta ya Ngandja mkoani Yungu hiyo Jumanne ya tariki 18 Aprili mwaka huu tunayo yasababisha majanga. Mvua hiyo ya majiwe ilianza mida ya saa 11 ya asubuhi. Mengi zaidi na mwanaripota wako Abema Charle aliyofuatilia tukio hiyo.
Ndiki chaumiza batumanga ole baadhi ya bamanga manyumba chose chabelea na batumanga baumia baawa ndibo batu bamanga bashimosena yama baba mwamona mato bamoseni yame yabaya ochi atu bamosena amose matu bamoseni yame yabaya ochi yabalonda uli banapata sehemu itu yote mitumbu hivyo ni watu wenye banakimbia kimbia, yote mitumbu ni watu wanakimbia bana.
Nini kimetokea? Nini kimetokea hapo Kakone, sekta ya Ngandja Fizi, lokalite ya Yungu? Nini kimetokea na ilikuwa mida gani na tariki gani?
Kilichotokea hapa katika kijiji hiki cha Kakone kwenye sekta ya Ngandja lokalite Yungu ilikuwa tariki 18 za mwezi wa 4. Mvua ilianza usiku wa manane, yani zero ilinyesha kwa wingi sana, tena ilikuwa mvua ya mvumo wa majiwe. Baadhi ya mvua kunyesha, ilinyesha kwa wingi sana. Ilipotokea mida ya saa 11 asubuhi, mito zilijaa sana, na baadhi ya kujaa, mto ambao unaitwa Kilunzi, mlima ulibomoka, hivyo miti ikajaa ndani ya mto ule. Ulijitahidi kwa kujaa kwa wingi, ukawa umeteremsha vile vitu vyote, na vazi ya kuleta wingi wa miti na kujaa kuliko kuwa kumepitia kwa mno, mti ulijifunga. Baada ya kujifunga sehemu fulani, ukaacha mwelekeo, ukapenyeza hadi ukaingia sehemu ambapo watu wanaishi kwenye kijiji cha Kakone. Hivyo ukafanya majanga makubwa sana wa kuteremsha kabisa, kuteremsha kabisa mwingine yote. Manyumba yalikwenda, watu walikufa, hivyo hakuna hata mmoja aliyeokoa kitu ndani ya nyumba kwa wale waliosalia kubahatika kukimbia. Asante.
Tunashukuru sana Merise. Sasa hebu unasema kwamba watu wamekufa, watu wangapi wamekufa, na kwa sasa kwa tariki 18 mpaka leo hali ikoje?
Sawa, hesabu ya watu ambao wamefariki kwa sasa hivi, hesabu ni ya watu 6 ambao bado wanajulikana, lakini watu bado wanajikongoja kutafutana kabisa. Hesabu haijawa kamilifu sana, kwa sababu wanakwenda wanajulikana, baadhi ya familia kujikuta na sisi tumepoteza mtu, na sisi tumepoteza mtu, hivyo ndio tunahesabia. Ila vilivyokwenda sana ni vitu kama vile vya kivuvi, ekipe, mikwabo, hivyo mashine za maji, hivyo ndio zimeangamia kwa wingi sana, zimekwenda kabisa hapo na yani hivyo kabisa. Hesabu itakuwa baadhi ya familia kutulia, kwa sababu familia nyingi sana bado ziko wima kutafuta hata sehemu za kujikingia na watoto. Na hali ya mvua ndio imetanda kabisa hivi, watoto wanaangamia na mvua, hakuna jinsi ya kusema eti watajisaidia kabisa. Mvua ni nyingi, wamama wanahangaika, wakina mama, sehemu hakuna, nyumba zote zimekwenda, hivyo kujipaki hakuna jinsi. Hiyo ndio hali kabisa ilivyokuwa hapa. Hali ya mvua ni nyingi sana, na hali yenyewe kamilifu za kusema walioondoka tutajua baadhi ya familia kutulia.
Na kwa sasa hali inaendelea aje? Na nyinyi kama wakaaji wa Kakone mnasemaje kwa serikali hii ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, serikali ya mitaa hapo Kakone, nini kinaendelea na nini ambacho kimeshafanyika hapo kwa sasa?
Upande wa raia hapa kwetu, usemi ambao tunao ni kusema labda kunawezekana kunaweza kuwa hata msaada wa turubai kidogo za kusaidia wamama na watoto wapate kujikingia kwenye mvua hii, kwa sababu mvua bado haijakata, ni nyingi, na sehemu hizi ni sehemu ambazo zimetawaliwa na msitu mkubwa sana, hivyo mvua mara kwa mara ni nyingi sana, na Hata hali za usafiri basi kuondoa watu kwenye eneo hili kuwapeleka sehemu nyingine ambayo imetulia, tunaweza tukashukuru sana Mungu kama serikali inaweza kutusikiliza hayo yote hayo. Maana watu wanahangaika, kuhangaika kabisa. Ni kwa sababu uko mbali na hapa, lakini ungekuwa unajionea mwenyewe nadhani sijui. Ni huruma na pole sana kwa wakazi wote wa Kakone. Na hiyo serikali letu hapa hivi, baadhi wa jeshi au watu wa upelelezi, askari polisi walikuja walitazama, lakini hatukusikia neno lolote ambao waliongea wala walilolifanya, na hakuwa jinsi, kwa sababu hapakuwa na kazi aseme mtu atasaidia mwingine kufuatana na hali jinsi ilivyokuwa majanga. Ilikuwa ni kujiokoa kwanza mwenyewe, upate kwanza nguvu za kujiokoa, baadaye vinginevyo. Hivyo hakuwezi kuwa lawama eti huyu akuokoa huyu, na baadhi ya mili kabisa ya wengi yamefukuziwa pale vile, hakuna jinsi gani nguvu za kusema tuwaondoe ili wapate kuzikwa. Hiyo majanga kabisa ndio ilivyokuwa hapa hivi. Yaani serikali, tunaomba kwa serikali tusaidie hasa nusu ya turubali ili tupate kujikinga na mvua.
Kwake mkuu wa mkoa hiyo Bwana Bendera ametoa wito kwa serikali pia kwa shirika na watu wa moyo mema. Tumfuate pia akitoa tukio hiyo kwa wito wake kunako maiki yake Abe Mashari.
Sawa ndugu mtangazaji, kwanza nashukuru sana kupata nafasi ya kuongea na wewe. Habari ya kwanza yenye iko huku, kwanza yenye tunapenda serikali ijue huku tunahangaika sana kufatana na mafuriko yenye ilitupitia huku sagisi mlisikia. Na huku kabisa wananchi wanahangaika, wanazidi kuhangaika. Tungependa serikali tusaidie kwa wale wote maana anaweza jisikia apeleke hii sauti, yani hii sauti tunapeleka hapa ufikishe kwa ule wote mwenye anahusika kwanza na hii sekta yetu ya Ngandja, atuone hata huruma. Manyumba mingi libomoka huku na tunahangaika sana na watoto weko naikala chini ya miti na mvula huku haikatiki, batu walikufa hivyo, bale walibakia weko naendelea tu kuhangaika kulala chini ya miti. Eske sasa vile mwe mnaona hii maendeleo yenye tuko nayo hapa yenye tunaendelea kabisa na hapa batoto mwa miti, tutaendelea kusalimika ama ni kuzidi kupondekanisha tu watoto? Fe nguvu mtukumbuke kule, serikali tukumbuke.
Haya, hii ni sauti ya mwenyekiti wa hapa Kakone, Kapita Bendera. Sasa malalamiko hii alikuwa naitosha eti ipelekewe sehemu husika kuhusu hali ya watoto wanavyoangamia. Na hivi tunaona tatizo ni hali za malaria kweli. Baadhi ya wamoja watoto wanaanza kukumbwa na hali za malaria kufuatana na hali ya mvua. Baridi ni nyingi sana na hakuna sehemu makazi hakuna. Watu wanabanana kama vile panya kwenye nyumba kidogo ambazo zimebaki.
Kwa ndugu jamaa na marafiki ambao wametoka katika sekta ya Ngandja ambao wako diaspora, unawaambia nini ndugu zako ambao wamezaliwa katika sekta hii ya Ngandja, wako Marekani, wako Uholanzi, wako Europe, wako sehemu zote za dunia, unawaambia nini? Ujumbe wako kwa ndugu zako wa Kakone, ndugu zako wa sekta ya Ngandja, ndugu zako wa Fizi, ndugu zako wa lokalite ya Yungu.
Haya, kama gisi mimi Mary si bwana mazingira hapa Kakone. Kakone ndio kijiji ambacho mimi natumika kazi kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo unasema kama nina kazi gani kuhusu hali za mazingira? Mimi nahusika na ulinzi wa miti, nachunga mazingira kwa hali yote, kwanza miti, yani upori na maji pia. Tunachunga mazingira ya hali ya bahari na hali ya pori hivyo hivyo, wanyama, vidudu, kadhalika na samaki hivyo. Na hali hata kwenye vijiji vyetu hivyo tunaangalia hali mbaya za mazingira hivyo. Tuko hapa kwa kuhamasisha watu ili tukae salama. Lakini sauti yangu hii inasema kwa wale wa ndugu wa sekta ya Ngandja ambapo wapo pembezoni za Kakone, kwa yule ambaye anajisikia kusema eti anaweza akasaidia ndugu zake, ni vizuri sana kwa kutoa msaada, maana familia zinahangaika sana, zaidi sana kwa hali za watoto au wamama wajawazito na wazee pia wanahangaika kabisa. Hakuna jinsi za kusema eti nini tufanye. Ila ushauri wewe naweza toa tena ni kusema kwamba nguvu za kusema eti mtu atoke hapa aende sehemu kukaa hazijawa, lakini nilikuwa na ushauri kusema kama nilikuwa vema watu watengenezewe sehemu fulani kwa upande wa pili ili wajiondoe sehemu ya mto huu Kupata kuishi salama. Haya, asante.
Mwishowe, tambua kwamba mvua ambayo inaendelea kunyesha jimboni Kivu ya Kusini yasababisha kuacha raia bila makazi.